Mwambie jirani, walikucheka kwa sababu hawajamuona Mungu wako atakachokifanya. Anasemaje? Yuko tayari huyo? Yuko tayari huyo? Yuko tayari huyo? Walimcheka kwa sababu hawajamuona Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko tayari amuone Mungu wake siku ya leo? Yuko tayari kumwona Mungu wake siku ya leo? Yuko tayari kumwona Mungu wake siku ya leo? Kama yuko tayari, piga makofi kwa niaba yake kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Walimcheka kwa sababu walikuwa hawajamuona Mungu wake. Utaenda kumwona Mungu wako kwa jina la Yesu. Utakwenda kumwona Yehova kwa jina la Yesu. Nisikilize, watu wasipoona hawataamini. Unachekwa kwa sababu Mungu unayemtumikia hajamuona, lakini siku akimuona watu watakusogelea, watu watakukimbilia, watu watakuomba, watu watakutamani wasaidie. Na siku ya leo ninatamka, huyu aliyekudharau, baada ya leo Mungu wako ataonekana kwa jina la Yesu. Mungu wako ataonekana kwa jina la Yesu. Mungu wako ataonekana kwa jina la Yesu. Mpe high five jirani yako, mwambie pokea upako wa spidi wewe, acha kushangaa shangaa. Haleluya. Unapokuwa kwanza unapokea upako wa spidi kwa jina la Yesu. Wengine wameshatengwa na upako huo, wameshajiunganisha na sadaka mahali hapa. Natamka tena, walikucheka kwa sababu walikuwa hawajamuona Mungu wako. Baada ya leo utaonekana kumuona Mungu wako kwa jina la Yesu. Walikuwa wamekuzoea kuona ombaomba, hawatakuona ombaomba tena kwa jina la Yesu. Walikuwa wanakuona una fedha, baada ya leo utakuona ukiwa na fedha kwa jina la Yesu. Walikuwa wakikuona una nyumba, baada ya leo utakuona ukiwa na nyumba kwa jina la Yesu. Walikuwa wakikuona una gari, baada ya leo gari linakuja kwa jina la Yesu. Kama unaamini, kimbia mahali hapa, piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Ulizoea kuchimba upati dhahabu, baada ya leo dhahabu itatoka kwa jina la Yesu. Baada ya leo mambo mazuri yatatoka kwa jina la Yesu. Baada ya leo vitu vizuri vitatokea kwa jina la Yesu. Baada ya leo baraka zitakufuata kwa jina la Yesu. Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Pokea hizo baraka kwa jina la Yesu. Pokea matokeo yako kwa jina la Yesu. Pokea baraka za watoto wako kwa jina la Yesu. Pokea baraka za mume wako kwa jina la Yesu. Pokea baraka za ofisi yako kwa jina la Yesu. Pokea baraka za watu wazuri kwa jina la Yesu. Inuka juu, piga makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Walikucheka watakucheka tena kwa jina la Yesu. Walikucheka hawatakucheka tena kwa jina la Yesu. Walikucheka lakini hawatakucheka tena kwa jina la Yesu. Nisikilize, kuna wakati mwingine Mungu anatumia kitu ulicho nacho kukupeleka kwenye level nyingine.
Yes.
Mungu kawaida yake waga anatumia ulicho nacho. Mshike mkono jirani yako, mwambie usijidharau wewe. Hiyo akili ulionayo inatosha kukunyanyua wewe na kuwa bilionea. Anasemaje? Yuko tayari huyo? Kawaida ya Mungu anatumia kitu mtu alichonacho mkononi. Ulichonacho ni nini? Ni hicho ulichonacho unachokijua. Mungu wakati wa Musa alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo unayoijua siku zote ninayo, natembea nayo. Mungu akasema hiyo fimbo leo naenda kuigeuza, itatokea barabara, itatokea daraja, itatokea njia, itatokea njia kavu. Na mimi siku ya leo ninatamka hiyo fimbo ulionayo mkononi mwako igeuke kuwa baraka leo, igeuke kuwa nzuri leo, igeuke kuwa mafanikio leo. Pokea nguvu ya mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea nguvu.
Viwango vingine. Watu wanajidharau, anajiona ni wa kawaida. Ndugu, hakuna mwanadamu anaishi chini ya dunia ni wa kawaida. Ndio maana hata chooni hawakupeleki, unajipeleka mwenyewe. Hiyo akili ulionayo ya kupeleka chooni, Mungu anaenda kuiboresha, anakupeleka level zingine kwa jina la Yesu. Mungu ndo kanuni zake, anasema msihangaike, anasema mimi hutumia kitu mlicho nacho. Akaniambia, kumbuka wakati wa Musa nilitumia fimbo kutengeneza barabara yenye lami nzuri, wakapita na mifugo yao. Akaniambia hata wewe ulicho nacho nitakigeuza, kitaenda kuwafanya kuwa bora. Sura ulionayo inatosha kuletea wateja wewe, inatosha kuleta watu wazuri. Hiyo ndoa ulionayo ndio fimbo hiyo. Mungu ataenda kutumia hiyo ndoa kuifanya iende viwango vingine. Mungu atamtumia mume huyo huyo unayemwona wa kawaida kupata baraka za familia. Mungu atamtumia mke huyo huyo kukupeleka viwango vingine. Hizo ndio kanuni zake. Mungu ana tabia kutumia ulicho nacho kukupeleka level zingine. Siku ya leo pokea kwenda viwango vingine kwa jina la Yesu. Pokea viwango vipya kwa jina la Yesu. Pokea kwenda viwango vipya kwa jina la Yesu. Pokea level mpya kwa jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Hebu paa kidogo namna hii. Haleluya. Matai. Haleluya. Sisi ni haleluya. Matai. Haleluya. Sisi ni tai, sema amina. Hebu jaribu kupaa kidogo kuziendea baraka. Haleluya. Haleluya. Shika mkono jirani akwambia acha kushangaa shangaa. Kaa mkao wa kupaa. Kaa mkao wa kula. Kaa mkao wa kupokea. Yuko tayari kupokea. Apokee nuru tena kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Mbingu zikubariki kwa jina la Yesu. Mbingu zikutukuze kwa jina la Yesu. Mbingu zikupe kibali kwa jina la Yesu. Karibisha level ingine kwa jina la Yesu. Kama unaamini jipige makofi ya shukrani kwa jina la Yesu. Anasema wale kenda mimi sijui, ila anatambua thamani ya hili moja ulionitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua thamani ulionayo. Niliwaeleza muujiza wa kwanza ni uzima ulionao. Huo ni muujiza ambao hauna gharama ya kuulipa wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ukae mkao mzuri, sema amina. Baada ya leo Mungu atakuwa anatumia ulicho nacho kukupeleka kwenye ubora. Haijalishi ni mama ntilie, Mungu atainua mama ntilie yako, utaenda level zingine kwa jina la Yesu. Haijalishi una meza ya matunda, utapata wateja mpaka utamiliki nyumba kwa jina la Yesu. Haijalishi una elimu uliishia la saba, hiyo elimu ulionayo utakuwa bilionea kwa jina la Yesu. Haijalishi ndoa inasumbua, Mungu ataiboresha hiyo ndoa, itaenda viwango vingine kwa jina la Yesu. Haijalishi una kazi, hiyo elimu ulionayo itakupa kazi kwa jina la Yesu. Mungu utumie ulicho nacho kukupeleka viwango vingine. Leo anasema wewe uko tayari kwenda viwango vingine, tayari kwa jina la Yesu. Uko tayari kabisa kabisa wewe.